Naam, ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu na utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Kivu Kaskazini, Rwanda ya wakana mateka waliokamatwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marekani, Wanyamulenge waishio nchini Marekani wataka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuwakamata Moise Nyarugabo pamoja na Azarias Ruberwa. Uvira na Baraka, wakaaji wawe makini usiku, ujumbe wa raia kupitia Baraka1 TV kutokana na misimu ya sikukuu ya mwaka mpya kuwa na mambo mengi yenye kutisha majira ya usiku. Naam, asante sana na karibu pia kuendelea kuungana pamoja na sisi kwa matangazo yetu haya ya asubuhi. Uko unasikiliza Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea, kwa hiyo unahitajika kuungana na Baraka1 TV kwa nia njema kabisa ya kuendeleza harakati za kuwasaidia wazalendo kokote ambako wanakuwa wanapatikana. Tumia namba hizo hapo kwa screen yetu ili kuweza kuendeleza hizi harakati. Big up kwa simu Baguma Samuel na kwa Makei kutoka Afrika Kusini. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Rwanda yakana mateka waliokamatwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo tarehe 26 mwezi wa 12, vikosi vya wazalendo vilifanya kazi kubwa sana kwa kuwakamata mateka 14 wa jeshi la RDF ambao walikuwa wakipambana upande wa magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF, lakini Kigali imewakana na kusema kwamba haiwatambui na jeshi lake halipo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya ushahidi ambao mateka wametoa na kutaja jinsi vikosi maalum vya jeshi la Rwanda vinavyopigana kwa kuwasaidia magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23, hali ni tofauti kwa Kigali, huku wakisema kwamba huo ni mchezo wa jeshi la FARDC kwa nia ya kulichafua tu jeshi la Rwanda. Mpaka sasa Rwanda inakataa uwepo wa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi mashariki mwa nchi hiyo, licha ya Umoja wa Mataifa kuthibitisha hilo. Tuliongea na Bwana Nyarkos na alikuwa na maoni yake kwa sakata la uvamizi wa Rwanda na jinsi nchi hiyo inavyokataa. Anasema serikali ya Kinshasa inabidi iweze kuwa makini na kuweza kuchukua majukumu sahihi kwa lengo la kulinda usalama wa raia pamoja na mipaka ya nchi. Hebu tumsikilize Bwana Nyarkos akizungumza kutokana na sakata hili la mateka hao kukanwa na nchi ya Rwanda na pia sakata la CCLF, jinsi baadhi ya nchi za Ulaya zinavyotaka serikali ya Kongo iweze kutimiza. Hii ni Baraka1 TV.
Kuna kitu ambacho kwa kweli hakieleweki kabisa kutokana na vita vinavyoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa kifupi zaidi, kuna kitu ambacho kinaitwa cessez-le-feu. Cessez-le-feu kama vile mnavyojua maana yake ndio hivyo. Ni kitu ambacho kinafahamika ya kwamba serikali ya Rwanda ina majeshi yake ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini cha ajabu, Umoja wa Mataifa kila siku unalalamikia cessez-le-feu ili kuacha vita. Mimi kuna kitu fulani au sisi tunajiuliza sana.
Itakuwaje mwizi ameingia ndani mwako na yumo ndani, afu unaambiwa usije ukampiga huyo mwizi, na yule anayekuambia basi na yeye atakuwa ni mwizi, kwa sababu haina maana kabisa uambiwe ya kwamba usimpige huyo mwizi wakati na mwizi ameingia kwako. Tena hajaja mikono mitupu, anakuja ni kwa kukushambulia, na huku anaua watoto wako pale. Sasa wewe utasemaje seselefe? Hiki ni kitu ambacho sijui kama ni lugha ambayo sisi hatufahamu au hatujui kinachoendelea. Asante.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko jijini Kigali, na moja kwa moja tuingie nchini Marekani ambako Wanyamulenge waishio Umarekani wataka Felix kumkamata Moise Nyarugabo pamoja na Azarias Ruberwa. Jamii ya Wanyamulenge waishio nchini Marekani wataka serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuwaweka chini ya ulinzi kina Moise Nyarugabo pamoja na Azarias Ruberwa kwa shutuma za wao ndiyo vichwa vya uvamizi wa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia uasi wa RCD Goma mpaka hivi sasa. Kupitia barua ya kurasa 3 kutoka kwa jamii ya Kinyamulenge wakiwashutumu viongozi hao wawili kwa kushirikiana na Rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame na kupanga mipango kwa ajili ya kuvuruga usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa barua hiyo, Nyarugabo na Ruberwa walipata jukumu kutoka kwa Paul Kagame kuwadanganya jamii ya kimataifa kuhusu mauaji ya kimbali kwa Wanyamulenge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Barua hiyo hiyo inazidi kusema Moise Nyarugabo na Azarias Ruberwa wanaitaka Rwanda kuweza kuingilia kati ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kutaka kuzuia mauaji hayo. Pia barua hiyo inaonyesha watu hao wawili ndio wanaoisaidia muungano wa Twirwaneho ambao wanazidi kuleta fujo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana ndani ya tarafa ya Fizi, maeneo ya Minembwe pamoja na Itombwe, kupitia Mahoro Peace Association, shirika ambalo linaishi nchini Marekani, ndilo wanaotoa misaada moja kwa moja kwa kina Moise Nyarugabo pamoja na Azarias Ruberwa, na misaada hiyo inatumika kwenda kwa M23 pamoja na Twirwaneho. Yaendeleza kusema barua hiyo kutoka kwa Wanyamulenge wanaoishi nchini Marekani. Hii ni Baraka1 TV.
Azarias Ruberwa kunaambia wa ndugu zake, aliongelea kuhusu pointi mbili. Aliongelea pointi ya kwanza, kuna kuhusu ule general mwenyewe kule Minembwe, ya kwamba yeye ametumwa na serikali kwenda kuungana na wazalendo kubomoa Minembwe. Kwa hiyo ni kitu kinawaumiza, ni kitu wameshangaa sana. Kwa hiyo inatakiwa washimame, watoe taarifa kwa watu wote, dunia yote nzima ijue ya kwamba serikali inachangia kwenda kuwabomoa kule Minembwe, kwenda kuua ndugu zao pale Minembwe. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili akazungumzia kuhusu kuna kauli fulani ya watu wanaendelea kusema Wakongomani na hata jeshi la Kongo kusema ya kwamba serikali ya Kongo muko waasi wengi, yaani wanawachukulia hata wale Wanyamulenge kama ni waasi. Kwa hiyo wanachukua watoto wao wenye wako kwenye jeshi wanaweza wageuza waasi. Hiyo ni jambo lenye halitakiwi kunyamanziwa, linatakiwa kuzungumziwa. Kwa hiyo tushimame, tuongee, tutoe taarifa kwa vyombo vya habari, dunia yote ijue ya kwamba hili sio jambo lizuri, sio jambo njema, sio jambo la kufurahia. Kwa hiyo kusema ya kwamba tuna watu wetu wenye huko kwenye jeshi wanaanza kuwabagua, kuwaita kama waasi, hii sio jambo nzuri ya. Lakini ukiangalia yule general mwenye yuko Minembwe ni mtu alifanya kwanza ile meeting, aliitisha Wanyarwanda akawaambia tunatakiwa tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, na ikiwa kama watu wenyu kweli ni Wakongomani, muambie watoke porini, wale watu Igwanio waje tusaidiane kupiga adui. Lakini watu wenyu wamekataa, wenyewe waweza katoka porini. Kwa hiyo kenye kipo sasa hapa ni kuwatwanga watoto wenyu. Lakini hapo nasikia Azarias anasema yule mwanajeshi anaenda kuua raia. Sasa Twirwaneho ni raia ama Red Tabara ni raia? Ni watu wenye wanaasi serikali ya. Kwa hiyo ya haya yote wanayezungumza, kwa sababu hata huyo Felix Tshisekedi naye pia nawaunga mkono, kwa sababu hili jambo alikubalia kwamba hawa jamaa ni Wakongomani. Ndio ni Wakongomani, lakini wana asili ya Rwanda. Sasa kwa hiyo kenye kipo hapo ni kusema serikali na wananchi waikae chini wajadili maneno yaliyoongelewa na Azarias Ruberwa kusema kwamba jeshi na huwa wandugu zao kule Minembwe, na wale sio wandugu, wale ni waasi.
Na baada ya taarifa hizo kutoka nchini Marekani ambako barua nzito yenye kurasa 3 kutoka kwa shirika kutoka kwa jamii ya Wanyamulenge ambao wanaishi Marekani wakiwashutumu Moise Nyarugabo pamoja na Azarias Ruberwa kuendeleza harakati za usaliti dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na dhidi ya serikali ya DRC. Na moja kwa moja tuingie ndani ya miji ya Uvira pamoja na Baraka ambako wakaaji wawe makini usiku. Ujumbe wa raia Uvira pamoja na Baraka. Kuelekea msimu wa sikukuu wa mwaka mpya, raia wanaopatikana ndani ya miji ya Uvira pamoja na Baraka waomba kuweza kuwa makini sana zaidi mida ya usiku kutokana na mambo mengi yanayotembea usiku wakati wa sikukuu. Mwaka mpya una mambo mengi na mwaka mpya kuna vitu vingi ambavyo vinatokea zaidi sana majira ya usiku. Kwa hiyo raia wanahitajika kutumia muda wao vizuri mchana na usiku waende wakapumzike kuliko kuanza kutembea usiku kucha, huko unaweza kukutana na vitu mbalimbali. Tunajua wakati wa sikukuu wezi wanakuwa ni wengi, majambazi wanakuwa ni wengi, na hivyo ajali pia za watu kuwa wamelewa wa kuendesha pikipiki pamoja na magari vibaya ndani ya miji hii miwili, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo raia wanaombwa kuweza kuwa makini na kutulia majumbani kwao ili kuacha sikukuu iweze kupita salama, wao wakisherekea mchana, lakini wanaombwa kuwa makini sana katika sherehe za majira ya usiku. Ujumbe huu umetolewa na raia wema wanaoishi ndani ya mji wa Uvira pamoja na mji wa Baraka, ikiwa ni moja kati ya harakati za watu wanaotetea haki za binadamu kwa kuhitaji wananchi kokote ambako wanapatikana waweze kuishi kwa amani pamoja na utulivu kwa kuheshimu kanuni pamoja na taratibu za haki za binadamu. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo za raia kuweza kuwa makini majira ya usiku zaidi ndani ya mji wa Uvira pamoja na Baraka katika misimu hii ya sikukuu ya kwenda kukaribisha mwaka mpya, ndiko tunakwenda kung'oa nanga ya taarifa zetu ya habari ya hii tarehe 31 mwezi wa 12. Najua kesho tu hapa tunaanza mwaka mpya ambako itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, nikutakia kila la heri na heri ya mwaka mpya kokote ambako unakuwa uko unapatikana. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic pamoja na Rama K kutoka Afrika Kusini. Operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea.